Bila shaka unafahamu kuwa Gigy Money aliweza kuibuka kwenye mtandao wake wa Instagram siku chache zilizopita na alitoa mapovu sana sana sana. Aliweza kuwachamba mno wale wadada ambao wanamiliki maduka lakini wanafanya biashara mbalimbali. Kwa mjibu wake, alikuwa amewalenga hasa kuna mwanadada anaitwa Niffer, lakini pia Official Nai ambao wana maduka ya nguo. So akasema mbona kama wanakuwa wanafanya vitu fulani hivi ambavyo ni vikubwa sana, lakini ukiangalia biashara zao kama haziendani na vile ambavyo wanavifanya. Mtu kama Niffer, masafari ya Dubai, umeona tua kama zote, mara Afrika Kusini, mara huku na kule, bata la nguvu kweli kweli, ambalo ukithaminisha na biashara ambayo anaifanya unaona kabisa hakuna uwiano. Ndicho ambacho Gigy Money aliweza kuzungumza, na akasema mtu anajifanya anatoa inspiration na nini, sijui nilianza na mtaji wa 3,000, vitu kama hivi hapo, yani full vurumai, yani vurugu za hapa na pale na nini, zote hizo kutamba kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku kumbe hamna kitu kama hichi hapo. Kwa mjibu wake Gigy Money akisema bwana hawa wanatudanganya, wana madanga yao huko yanawapa pesa, yanawafanyia hayo mambo, alafu wanatumia duka kama sehemu ya kivuli hivi kuyaficha hayo ambayo wanahisiwa kuyafanya nyuma ya pazia. Kwa hiyo kama biashara hivi inakuwa inawakinga, lakini bwana kuna kitu kingine cha ziada ambacho kipo nyuma ya pazia. Ndio Gigy Money ambavyo alisema, akasema haiwezekani hizo safari nini eti kwa duka tu. Akaweka mashaka. Sasa kutokana na hilo Niffer bwana akamjia juu, umeona Gigy Money alisema bwana sisi tunafanya biashara bwana. Maana Gigy Money alisema bwana mnawaharibu mpaka mabinti wanajua kweli nyie mna hela sana, mnawafanya wanaanza kupata tamaa na nini na nini, wanaumia kwa sababu nyie mnajifanya mna hela nyingi sana kwa sababu ya biashara tu. Watu wanaingia kwenye biashara afu hawaoni hayo matokeo. So Niffer akaamua kuja na yeye akasema bwana hujui tunapambanaje, kama vipi niache, umeona. Lakini pia akasema kama kweli na bwana wangu boyfriend wangu ananisupport, si mimi kwa nini uniingilie, kwa nini unije uniseme na nini, umeona. Mbali na Niffer, Official Nai pia kahojiwa na chombo moja cha habari, aulizwa vipi kuhusiana na kauli ya Gigy Money kwamba nyie mna maduka lakini mbona kama kuna vitu fulani vinaendelea nyuma ya pazia, sio maduka yenu tu, kuna watu wameweka hela na nini. Hey, Official Nai akaamua kumpandia juu, akasema tena asijaribu kwangu, mtu mwenyewe anajifanya kwani ana biashara gani na nini, si ajaribu tuone kama ataweza na nini, umeona. So Official Nai akawa amemjia juu Gigy Money. Sasa Gigy Money bwana akasema sio kesi, mmejifanya mmeajibu na mimi narudi tena. Gigy Money kaamua kujibu. Amejibuje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Gigy bwana amekuja kivingine kabisa na amefanya hivi, amepost kipande cha video akiwa anazungumza maneno hayo, nitakuachia hapo uweze kuyaona. Lakini ameandika kwamba hakuna kitu na heshimu kama mwanamke anayedanga kwa malengo, na hakuna kitu kinachonisikitisha kama kweli eti unadanga ili Insta tukuone una hela au huna. Na mimi najua yoyote anayenichukia kwa kuongea mawazo yangu pole sana, maana sijui kama nishawahi kuwataja majina yenu, ila majina yangu midomoni, niacheni mashabiki zangu hawa ndio wananituma ni wachambe, wananipa na mada kabisa. Hilo linawauma kuambiwa ukweli. Mimi kweli sina hata mia, vipi niwatumie hela wadangaji wenzangu mnichangie, maana biashara kwenu si inalipa jamani. Ili niweke akiba ya maneno tu, Mungu yupo. Bwana haya bwana, huyo ndo Gigy Money bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hebu msikie mwenyewe pia akiongea kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea.
Kama niulize swali, kwani wakati naongea huku Insta kuna mtu alikuwa ana maumivu yake binafsi? Naona nimewachoma. Poleni sana. Okay, samahani au nilie? Poleni kwa mloumia, maana ni wengi mpaka sasa hivi mmeandamana. Mtu mmoja ukiniangalia mtu mwenyewe mloandamana. Ha! Kumbe mnaumia. Sasa kama ni kweli wewe una hela yako, sasa kwa nini uumie? Sasa mimi na biashara gani? Biashara yangu ni kuongea tu na kuomba hela watu. Sina maisha. Mpaka nibidi nitembee barabarani. Hivi mko serious mmeumia na mnanifanyia interview mimi niliongea kuhusu biashara na sina biashara yoyote, maskini, sina hela. Sina hela zaidi ya wigi. Sina maisha, sina mbele. Mnaumia dada wa watu, mnatumika wenyewe. Sasa mimi inanihusu nini? Kama mnavyojibu biashara yako hainihusu, na mimi biashara zangu zinakuhusu nini? Mdomo wangu unakuhusu nini dada? Sasa mbona umeumia? Mwenzio mimi sihangaiki kama wewe. Mwenzio mimi nina kidole cha kati, najua kugonga hodi vibaya mno. We basi yangu una, watu hawakupi hela mpaka ujitume. Sasa mbona mahindi mimi? Kudanga kazi rahisi, ongera una kipaji mwenzio mimi kidanga na wapigana na bwana, maana akiniambia lala chali nataka kulala kifudifudi. Sasa kazi ishanshinda hapo, danga lishaniacha. Mimi siwezi danga za nikapigana naye nikamkunja ngome nikamkuja, tusikubaliane vizuri. So we noma, we noma. Mr. Maisha nyie mnayo. Au sio? Mbwa nyinyi.
Bwana, ndio hivyo bwana, maisha haya haya bwana. Gigy Money kama kutoka na povu hilo kuwajibu hao, sijui atajibu tena. Ingawa mwenyewe anasema mimi sikuwalenga nyie, lakini bwana vitu viko wazi kwa sababu aliyozungumza Gigy anaonekana wazi kabisa aliwalenga wao Niffer pamoja na Official Nai, na ndio maana sisi tumetiririka moja kwa moja. Ingawa Gigy Money anajaribu kukwepa sha kwamba sijai kutaja majina, lakini bwana ndo wao wao, hakuna wengine. Subscribe hapo, lakini pia kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, tupo Facebook, tupo Instagram, bila kusahau Twitter. Kwa tunapatikana saa 24. Sasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.